Okay, mpenzi mtazamaji, ilivyo kawaida ndani ya studio siku ya leo, kama kawaida ni Alhamisi, ni Mchungaji Collins. Mchungaji Collins, karibu ndani ya studio.
Asante sana, nimefurahia kurudi hapa mara tena, na naona Mungu anaendelea kutubariki na anatupeleka viwango vingine.
Yes. Yes. Okay.
Nashukuru Mungu kabisa kwa kukuweka hadi tukutane leo.
Yeah. Ni vizuri.
Asante,
Mchungaji, tunaanza tu kwa staili hii. Wacha tukaombe kwanza.
asante.
Mungu Baba, nasema ni asante kwa Masai kwa kuwa umetuwezeshea na umeona ni vyema tukaweza kukutana tena mahala hapa siku ya leo ili tukaweza kujadili mambo ambayo ni vyema watu wako waweze kuyapata na yaweze kuwa ya kuokoa na kusaidia maisha yao.
Ndio Bwana.
Ni kwa Yesu nimeomba na kuamini.
Oh yes. Amen, amen.
Amen. Mchungaji,
Ndio.
habari ya watu wetu kama kawaida.
Jamii wako salama, kanisa linaendelea vizuri, na pia naona Mungu akiinua watu wake. Yeah.
Kanisa inaendelea vizuri.
Yeah.
Kanisa, jina kanisa.
Kanisa linaendelea vizuri, Everlasting Christian Church linaendelea vizuri.
Everlasting Christian Church.
Yeah, hiyo huduma ya Bwana inaendelea vizuri.
Everlasting. Mchungaji, huku tuambia maana ya hii jina, mliweka Everlasting kwa nini?
Everlasting Christian Church maana yake ni kwamba hakuna mahali tunaweza tukasema injili imefika mwisho.
Everlasting.
Everlasting Gospel, injili inaenda na inaenda. Ilianza na haishi kesho wala kesho kutwa ama mwaka kesho, inaenda kuenda. So sisi ni washahidi tu ya kwamba injili hii ni ya milele kwa hakika. Jinsi tunavyoiona, tunavyoisikia na tunavyoielewa, ni hakika kwamba injili ni ya milele. So sisi tunajiita Everlasting Christian Church kwa sababu gani? Ni neno lilituokoa, na hili neno ambalo lilituokoa litaokoa tena mwingine ambaye tena ataendeleza kizazi.
Mchungaji, kwa Kiswahili unaweza sema aje hiyo everlasting?
Ushirika wa milele.
Ushirika wa milele.
Yeah.
Ushirika wa milele. Mchungaji, leo hii tulianza na maneno ya ndoa, ukafafanua ndoa, ukatueleza ndoa nini, na pale pale mchungaji, sijui kama umeweza kupokea maswali.
Yeah. Tunarudi pale pale.
Naona leo maswali ika hapa, sijui wewe pia umeweza kupokea zingine.
Kuna mambo mengi sana watu wanauliza, na nataka nirudi pale kwa mahali tulianzia. Ndoa ni nini?
Sasa mchungaji, kama hujarudi pale pale, labda itakuwa tu ni vizuri uanze kwa kujibu mtazamaji maswali ambayo ika hapa, maswali ika hapa kama 5 6, na ukishajibu maswali hayo tutaweza kuendelea.
Aha. Asante.
Sijui nikusomea ama nikusomee.
Ni sawa. Ni sawa.
Mtazamaji anauliza ya kwamba kwa swala la kumchunguza mchumba, kwa swala ambalo uliongelea kumchunguza mchumba, ndugu amepata dada katika kanisa akiwa mwanakwaya na anasema ameokoka.
Aha. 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 Aha.
Hata kanisa waumini wanamjua huyu mwanadada ya kwamba ameokoka, na kumbe kwa kina mwanadada huko sasa nyumbani kuna ushirikina.
Aha. Aha. Aha.
Huyu ndugu afanye nini
Ni vizuri narudi pale ya kwamba kuchunguza na kuchunguzana.
kwa masuala ya kuchunguza?
Wacha tuseme kuchunguza na kuchunguzana. Mtazamaji unayenitazama, unayenisikiliza na unayefuatilia katika studio hii, nataka nikupe jibu la swali ambalo ulileta mahali hapa. Kwa nini uchunguze? Hata ingawa ameokoka, hata ingawa anaimba kwa sifa na shangwe, wewe ndio unamhitaji, sio wale wanaomsikia. Kumbuka, huyu ni mtu unataka kufanya na yeye ushirika. Huyu ni mtu unataka kufanya na yeye maagano ya milele, si ya leo na kesho inaisha. So ni muhimu sana. Ni muhimu kwa sababu gani? Wewe umemchunguza na umegundua kwao kuna ushirikina. Ukimkubali, unamkubali ukijua kwao kuna nini? Kuna ushirikina.
Na unapojua ya kwamba kwao kuna ushirikina na umekubaliana na yeye, lazima muungane wawili sasa kupinga na kupigana na ule ushirikina kwao, ili uweze kumuokoa. Kwa sababu kuna watu wameokoka wanasema Yesu ni Bwana ndio, lakini kwa masuala ya ndoa unapata hiyo ushirikina ndio chanzo cha kutooleka ama kutoa. So wewe wakati unaanza kufanya uchunguzi wako polepole na ugundue kuna tatizo la aina hiyo kwao, usimkatae kwa sababu ya ile tatizo. Na sisemi umkatae, na pia nasema usimchukue ati kwa sababu sasa nimekubaliana na ile ushirikina. Hapana, mchukue ukielewa kwao kuna ushirikina, na ili niweze kushinda huu ushirikina nahitaji kufanya 1, 2, 3. Kwa mfano, umemchunguza, umechunguza kwao, umegundua kuna mambo kadha wa kadha yanaendelea ya kiushirikina ama ya kishetani. Utakaa na yeye, mwambie, mpenzi wangu, mimi nimekupenda sana, nimekufurahia. Kando na huduma yako unapopeana pale kanisani kama ni uimbaji, huwa inanitia moyo sana. Ningependa tuwe mke na mume. Jambo moja nataka unisaidie tuelewane katika jamii yako. Nataka unisaidie kuelewa haya mambo 1, 2 yanaendelea. Nikikuchukua pia wewe yataandamana na wewe ama hayo ni yao? Akikwambia hayo ni ya baba yangu na mama yangu, siwezi ingia ndani, wekeni mkataba kwa hilo, ya kwamba hakuna siku wala saa ama dakika chochote cha kiushirikina kitapatikana kwako. Jambo la kwanza. Jambo la pili, iwe ni kwa kina ndugu, pia binti muulize, nimekupenda ndugu, wewe ni kijana mzuri, unapendeza, nikikuona naona mme wa dhamana katika maisha yangu atakaye nituliza roho, lakini naona, si ati nasikia, nina uhakika, nimeshuhudia. Usianze kuleta mambo ya kusikia ati oh, niliambiwa. Hayo hayawezi jenga uhusiano mwema. Lakini hili ni lile la hadharani, umeona kabisa huu ni uchawi, huu ni ushirikina. Unaambia ndugu, nakupenda, wewe ni kijana mzuri, lakini hapa kwenu hii nilishuhudia, hii nilishuhudia na hii nilishuhudia. Ninapokuolekea, nikikuchukua wewe uwe mume wangu, haya mambo utayaleta katika ndoa yetu ama yatakuwa yamebaki kule kwa familia, sisi tujenge ushirika wetu? Akikwambia hayo ni ya kwa kina baba na mama, mimi siko ndani, basi mnajenga msingi kwa hilo, ya kwamba hata mnapoenda kwao, yeye atakuwa upande wako kukutetea ya kwamba huyu hawezi unganishwa na haya. La tatu, muingie kwa maombi na mumaanishe. Mungu alipotaka kupigania Israeli wakati wa kina Gideon, aliambia Gideon, enda vunja madhabahu ya baba yako. Gideon alienda akafanya ibada ya kuvunja hayo madhabahu. Alipovunja akajenga madhabahu mapya. So na wewe ndugu na wewe dada ambaye sasa mmekutana na umeona kweli kuna haya na haya ambayo yanaendelea, jambo la kwanza, kubalianeni nyinyi wawili. La pili, sasa fanyeni uamuzi ya kwamba mimi na mke wangu tumeamua hatutalala usingizi hadi yale madhabahu ya ushirikina yavunjike. Basi toeni dhabihu, toeni sadaka, toeni fungu, jitoeni kwa kila hali na namna ya kuhakikisha yale madhabahu ya ushirikina katika ile familia imeharibika, na utakuwa uko na mke, kwa sababu wewe umetumika kuwa msaada wa kuleta wokovu kwa hii boma. Kwa nini ukatae kuwa msaada wa wokovu kwa hiyo boma? Na Mungu anataka wewe utumike. Kumbuka, Mungu alipotaka Musa aokoe Israeli hakumuondoa Farao Misri. Aliwacha Farao akiwa Misri na akatuma huko Musa. Musa alipoenda huko, ule udhaifu wote aliokuwa anaachilia kule ulimfanya Farao aweze kuachilia Israeli waondoke. So na wewe kijana na wewe dada, wakati umeoleka ama wakati unachumbiana na umechunguza, umeona kweli kwa hakika ushirikina huko kwa kina bwana yako, usimuache. Kwanza fanyeni mkataba ya makubaliano. Mkishakubaliana, anzeni kufanya vita dhidi ya yale madhabahu. Utagundua ya kwamba kumbe wewe ndio ulikuwa wokovu wa hiyo boma. Wewe ndio ile boma ilikuwa inangoja. Wewe tu ndugu. Nataka nikutie moyo ndugu. Ni wewe tu ambaye hiyo familia ilikuwa inangoja. Huenda hawakuwa wanajua ushirikina ni mbaya, lakini kupitia kwako watajua ushirikina ni mbaya na wataokoka. Hiyo familia itakapookoka ni utukufu kwa Bwana. Na wewe dada pia, hiyo jamii itakapookoka ni utukufu kwa Bwana. Kumbuka tuko sisi tumeokolewa kwa damu ya Kalvari, na tunapokuwa kanisani sisi ni wandugu. Tunapokuja pamoja, unaposema nimemchukua huyu awe mume wangu, huyu awe mke wangu, mnafanya maagano. Na katika haya maagano kuna makubaliano ambayo mnakubaliana na Mungu anayashuhudia kule mbinguni. Ukisoma kitabu cha Marko, maandiko inasema chochote mtakachokubaliana hapa duniani kitakubalika mbinguni. Chochote mtakachokikataa hapa duniani ama mkikifunga hapa duniani, hata mbinguni kimefungwa. So mnapokuwa sasa mmekubaliana, mnaambiana sasa kutokea leo ushirikina wa kwetu lazima uangamie. Hilo jambo Mungu amelishuhudia na malaika wameshuhudia, lazima litatendeka.
Mchungaji, tena kuna swali lingine ambapo limeweza kujitokeza. Unajua mchungaji, wakati ulisema mambo ya kuchunguza, hiyo imeleta maswali mengi zaidi.
Aha.
Kuna dada ambaye ako kwa ndoa na yeye katika harakati ya kuchunguza anasema ya kwamba mzee yake aliweza kuingia katika kanisa na akajifanya kuwa ameokoka kabisa kwa muda wa miaka 5.
Aha, aha. Mm. Aha. Aha. Aha.
Naye msichana wakaweza kuangalia kabisa huyu kijana ameokoka kabisa.
Mhm. Mhm. Aha.
Ile maneno ambayo unasema ni kuchunguza, paka wakatumia wazazi wao wakaweza kuona ya kwamba kijana ako sawa.
Aha. Ya. Mhm.
Walipofunganishwa tu, kijana akaanza kupatilika pole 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 pole.
Aha. Aha. Aha.
Mwishowe kijana akawa sasa simba.
Aha.
Maneno ya wokovu sasa ikaondoka.
Hayuko hapo pale.
Kijana ni simba sasa.
Aha.
Huyu dada anauliza kwa saa hii na wako na watoto, afanye nini?
Aha. Mawaidha yangu ni kwamba asimwache huyo mume wake. Nataka nimpe ushauri kupitia maandiko dakika moja.
Maandiko iko.
Maandiko yapo.
Kwa sababu ulikuwa umetokeza hapo awali ya kwamba Mungu hapendi talaka.
Talaka. Ya.
Lakini kuna provision ambayo Mungu alisema isipokuwa kwa nini?
Kwa usherati ama usinifu. Lakini nataka leo nidhibitishe kile Mungu anazungumza pia.
Inaweza kuwa ni tofauti.
Tusome katika Hosea mlango wa 3.
Aya.
Mwenyezi Mungu aliniambia, nenda tena ukampende mwanamke anayependwa na mwanaume mwingine na ambaye ni mzinzi. Mpende kama mimi Mwenyezi Mungu ninavyowapenda Waisraeli, ingawa wao wanaikeukia miungu mingine na kuwa na uchu na maandazi ya zabibu kavu. Sasa huyu ni Hosea nabii. Mungu anamleta katika ulimwengu wa kawaida wa kiasilia. Anamwambia enda chukue mwanamke mwenye ni mzinzi. Tumeambiwa ni mzinzi tayari.
Yeah.
Maandiko yamethibitisha ni mzinzi, tena ana mwanaume mwingine.
Yeah.
Lakini mtumishi wa Mungu Hosea anaambiwa enda ufanye nini?
Ukamchukue.
Umchukue. Lengo la kumchukua nini kama sio kuoana na kuoleka? Namba 2 ni katika ulimwengu wa kiroho. Kumbuka ndoa ni maagano, na ndoa haikuanzishwa na mwanadamu, ilianzishwa na Mungu. So tunapoangalia hapa katika Hosea tunaona Mungu ndiye anamwamrisha aende afanye nini? Amchukue yule binti ambaye ni kahaba ama mzinzi, amchukue, ampende, awe mke wake. So wewe dada, mahali pale uko, najua unatufuatilia na unatusikiza, usiseme nitamwacha kwa sababu sasa amegeuka, amebadilika. Rudi kwa magoti. Mwenye ndoa yuko. Huyu ndugu, kuna kitu kilikuwa kinamsukuma kwako. Labda aliona kazi, labda aliona wewe ni mpole, mkaribishaji, dada, ukiongea, kuongea tu peke yake inavunja milima, akapendezwa na wewe. So sasa hivi ndio anaanza kugundua ndoa ni kujukumika. Sasa ukimkataa tayari Mungu hayuko pale, na utakuwa umevunja sheria ya Mungu. Na maandiko inasema mshahara wa dhambi ni mauti. So utagundua ya kwamba wewe ukitoka kwa hiyo ndoa, hata kama utalea hao watoto peke yako, dada yangu, hao watoto watakuja kuwa aibu kwako. Siku moja watakuaibisha mbele ya watu wakikuuliza, Tuambie baba yetu aliko kwenda. Utashindwa la kuambia. Na kama ni binti atakwambia, mama, nataka nimjue baba yangu kabla sijaletewa mahari kwa hili boma, ama nataka nimjue baba yangu kabla nifanye uamuzi ya kuoleka. Wewe mama utaambiaje huyu mtoto wako? Na kama ni kijana atakwambia, mama, nataka nione baba yangu kabla sijaoa. Wewe mama utaenda wapi? Kwa hivyo tunaona Hosea alikuwa nabii, lakini bado Mungu anamwambia enda umchukue yule mwanamke msinzi, umpende na umuoe. Kumpenda sio upendo ya kawaida. Na anasema, anaongeza pale chini ya kwamba kama vile mimi Mungu ninavyowapenda Israeli, ingawa ni wamekuwa wagaidi, wamegeukia miungu mingine. So huyu mume wako amegeukia mambo mengine, usimuache.
Asimuache.
Usimuache, rudi kwa magoti, ambia Mungu, lete kusudi lako katika hii ndoa, la kunipea huyu mtu.
La kunipea huyu mtu.
Na iko siku utathibitisha haya. Asipobadilika, Mungu atampumzisha mapema ili asiharibu agano lake la ndoa. Mungu hawezi taka umwache huyu mume wako na hao watoto uende uleke mwingine ndio upate amani. Utagundua hata labda wewe ndio uko na shida sasa, kwa sababu huyu wa kwanza alikuwa na shida kidogo, kasoro 2 3, ukamwacha. Utapata mwingine akakuwa na kasoro 3 4 5, ukamwacha. Nani atakuwa mbaya? So ili uweze kukaa vizuri katika hiyo ndoa, dada, na kusii ya kwamba usiondoke kwa hiyo ndoa, rudi kwa magoti, omba Mungu. Kumbuka hiyo siku mliofunganishwa harusi, na umwambie Mungu, niliapa mbele ya umati ya kwamba huyu ndio mume wangu hadi kifo kitutenganishe, na hadi sasa kifo hakijatutenganisha. Yanayoingilia ni wewe unajua. I am sure hiyo ndoa yako itapata uponyaji na itapata amani, na utafurahia huyo mume zaidi kuliko vile umewahi kumfurahia wakati wa kwanza.
Mpenzi mtazamaji, kumbuka tu unatupata kupitia media ya Dr. LJ, na leo hii mchungaji Collins hajatuambia namba ya simu.
Asante.
Tukumbushe tu nambari ya simu mchungaji, na kanisa na wapi mnapatikana mchungaji.
Hallelujah.
Unajua mambo haya unaongea inafanya paka mtu mahali anasema nitembelee mchungaji katika kanisa, nitampata namna gani?
Aha. Asante. Hata tufikie tu.
Maneno mazuri, unajua ukiona asali penye asali inatoka, ukiona nyuki unafata pole pole, unasema mpaka niweze kujua hii.
Aha. Pole pole. Hata kama nitaumwa, wacha tu niguze ile asali.
Mtu ako mahali anasema hata kama ni wapi afike, akaweza kuonana na we macho kwa macho.
Ni mchungaji Collins Simiyu wa Everlasting Christian Church mjini Eldoret, mtaa wa Huruma, maeneo yanaitwa Sungura.
Yes.
Unaweza nipata pia kwa nambari ya simu 0714830245. Na usiogope kupiga simu, piga simu, tushauriane, tutiane moyo. Ndoa ni ya wewe na mume wako, wewe na mke wako na Mungu.
Okay, mchungaji, kuna uwezekano wowote ya kusema ya kwamba huyu mtazamaji ako mbali na anaweza wasiliana naye kwa simu ukamwendea mahali penye ako, ukaweza kumfanyia ukaweza kuwasiliana naye ama kuongea naye?
Yes. Aha. Kabisa.
Kuna uwezekano wowote kama huo?
Maana ya huduma ni kutumika, na kutumika hauchagui. Labda tu ni wakati huu wa curfew na serikali vile wamesema hakuna kusafiri.
Mchungaji, unamaanisha ule mtazamaji ambaye ako Nairobi, ako Mombasa, ako paka hata ng'ambo, alipe tu tikiti ya ndege
Anahitaji huduma kutoka kwa mchungaji Collins. Lipa tiketi, mimi nitakuja.
we ufike?
Na siwezi kukudanganya, labda vile wachungaji ama watumishi tumezoea, wakati mwingine tunakuwa na mzaha. Unajua kuna wachungaji wengine analipiwa mpaka tiketi alafu anapotea, hawezi enda.
Hawezi enda.
Anasema roho wa Mungu hajasema. Si roho wa Mungu hajasema.
Mambo kama hayo mtumishi, iko mambo kama hayo inafanyika.
Yapo. Yapo kabisa na yanaendelea kufanyika. Mhuduma, mtumishi wa Mungu Anaonekana hata kwa runinga, hata kwa redio, anaongea maneno mazuri. Unamwambia mchungaji, ningependa tuonane na wewe moja kwa moja. Anakuambia lipa nauli.
Mchungaji, mtazamaji ameelewa hiyo na amesikia.
Asante.
Akikuhitaji umfikie, nambari ya simu mchungaji ameweza kupeana.
Yeah.
Haya, kuna swali lingine mchungaji, ya kwamba naona ulikuwa karibu kasirike.
Aha.
Ni vizuri ya kwamba ati ni vizuri kutoa siri. Ni vizuri kutoa siri katika ndoa.
Ni vizuri Aha.
Labda kama ule ambaye ulikuwa unachumbiana naye, ukaachana naye, ukaweza kuoleka.
Aha. Aha.
Sasa naye bado anakuvisia visia, akikusumbua sumbua na maneno.
Aha.
Ni vizuri kuambia mume wako ama mke wako.
Nataka nijibu katika viwango vitatu ama vinne. Kiwango cha kwanza ni cha yule mwanaume ambaye ama mke ambaye mkianza kuongea amekasirika. Tafuta mbinu, uliza Mungu akupe mbinu ya kufichua siri kwake.
Ukiongea naye anakasirika.
Ya, hata kama ni jambo lenye tu mngejadiliana mkubaliane. Amekasirika, anakuambia hata hivi vitu yako sitaki. Huyo mume lazima ukuwe unaelewa. Na heko wa mama. Wamama wanajua kuwalea wanaume. Unaweza pata wewe unakosa kuelewana na mwanaume mwenzako, lakini akifika kwa nyumba anatulia. Ama ukimpa mfanyikazi wa kazini, hata kama ni mama, wanakubaliana. So mama ndio mtu wa kwanza ambaye anaweza elewa kabisa vile anaweza kumapproach mume wake mpaka akamfunulia ile siri. Nataka niseme hivi, mtazamaji wangu, ile mambo ambayo inaua ndoa na ambayo tutaenda kuyaguzia leo kiasi, ni wakati wote ule ambao wewe kama mke, wewe kama mume unaficha mambo yanayokukula. Kwa mfano vile mtazamaji wetu aliweza kuuliza swali, utagundua ya kwamba huyu ni kijana, hata labda ni polisi, hata labda ni mkubwa fulani, na wewe hukumpenda ama ulimpenda kwa wakati huo, lakini kwa bahati nzuri ama bahati ile Mungu alikusudia ukaolekea mwendesha pikipiki. Sasa huyu kwa sababu ana pesa, kila wakati anashinda akikufuatilia. Oh, usipoacha huyo mwana nitakuua. Oh, usipomwacha huyo mwanaume wako nitahakikisha hamtaenda mahali. Hayo maneno ukiyachukulia kiurahisi yanaweza yakaathiri ndoa yako.
Sasa unasema hiyo amfahamishe mume wake, mke wake, ama afanye nini?
Nataka niseme hivi, la kwanza, fahamisha mume wako aweze kujua kuna huyu bwana fulani ananifuatilia tangu nilipoachana na yeye tukiwa wapenzi, nikakuolekea, nikakuoa.
Ananifuatilia.
Ananifuatilia. Sasa hivi nina mtoto. Mimi sitaki kuaibisha ndoa yangu. Na ikiwezekana atafutwe hata kwa simu, apatikane wazi, aambiwe ndugu, maneno ya ndoa ni tofauti na mapenzi. Huyu alipokuwa shuleni, alipokuwa chuoni, alipokuwa manager, alipokuwa nani director, mulikuwa mnafanya mambo yenu ya mapenzi kwa wakati huo, lakini sasa ni mke, ni mume wa mtu. Kwa hivyo ujue kutokea leo ukijaribu kupiga simu yake ama ukipatikana na mahusiano yoyote na yeye, utalipa gharama. Na wapendwa, gharama iko, watu wanalipia. Gharama iko, watu wanalipia. Nataka niseme hivi, tusome kidogo kitabu na tutarudi.
Kwa hivyo unasema mchungaji, ni vizuri mtu aeleze mwenzake.
Ni muhimu sana.
Kunaenda.
Ni muhimu sana. Nataka tusome mstari fulani hapa katika Walawi. Katika Walawi mlango wa 20 kutokea mstari wa 10. Kama mwanaume akizini na mke wa jirani yake, ni lazima wote wawili wauawe. Mwanamume akilala na mmoja wa wake za baba yake, anamwaibisha baba yake. Wote wawili ni lazima wauawe. Damu yao itakuwa juu yao. Mwanaume yeyote akilala na mke wa mwanawe, wote wawili ni lazima wauawe. Wamefanya zinaa ya maharimu. Wanawajibika kwa umwagaji wa damu yao wenyewe. Mpendwa, usidanganyike. Maandiko yametuweka wazi. Ukilala na mwanamke, mke wa jirani yako, yani Unajua kabisa huyu ni mke wa ndugu yangu, mke wa rafiki yangu, na wewe kwa sababu ulikuwa na pesa unamfuatilia mpaka unamtoa kwa mume wake, unaenda unafanya naye mapenzi nje, kwa sababu bwana yake ajuangi, kwa sababu bibi yake ajuangi. Mshahara wa dhambi ni mauti. Usiseme ya kwamba mchungaji amenilemea. Na kushauri mapema. Utasema hatukufi, lakini mwisho wako ndugu ni mauti. La kwanza, unaweza kosa kufa kimwili, lakini kiroho utagundua ya kwamba sasa wewe utakuwa msherati mkubwa. Utashindwa kukaa na mke mmoja, ni mauti tayari. Utakuwa mwanaume wa tamaa mbaya. Ukiona hakuna skati inapita mbele yako, hakuna longi inapita mbele yako, utafika kiwango hakuna mnyama atapita mbele yako. Tayari hiyo ni mauti ya kiroho, utakuwa umekufa. So usiseme hakuna mauti. Na usiseme hakuna mauti, yako mauti. Mshahara wa dhambi ni mauti, na tumeona vile maandiko imesema katika Walawi. Kwa hivyo huyu dada akiwa anataka usalama kwa ndoa yake, huyu ndugu akiwa anataka amani kwa ndoa yake, ni sharti amwambie mwenziwe, mme wangu ama mke wangu, kuna huyu dada nilipokuwa nafanya Khetias tulikuwa tunapendana sana kabla nikuoe, na baada tumeoana nimefanya na wewe harusi, siwezi taka nikuaibishe. Huyu dada anaitwa fulani wa fulani kutoka mahali fulani wa fulani, na amekuwa akinifuatilia hata baada ya mimi kutoka kwa ile kampuni, bado ananifuatilia. Naomba tumuite, tumualike, ajue mimi ni mume wako. Pia dada, huyu ndugu ajue mimi ni mke wako. Nina ushahidi zaidi ya 4 kuhusiana na haya maneno ambayo nasema sasa hivi katika kituo hiki. Nimeona watu ambao walijikuta wameenda kuwatongoza wamama, na huyu mama akamwambia, si mbaya, nimekubali maneno yako, lakini kitu moja naomba, kwa sababu siendagi kwa mwanaume, nataka ukuje kwangu, tufanyie mambo yetu kwangu, mimi sina mume. Huyu kijana akajiandaa akijua leo nimeua. Alipofika kwa hiyo nyumba akashangaa kuona mzee akaingia, watoto wakaingia, mama akatengeneza chai, wakaanza kukunywa. Walipomaliza kukunywa, nashukuru Mungu kwa huyu mzee na huyu mama ambao ni watu wazuri sana katika maisha yangu, wamekuwa baraka sana. Huyu mama akaambia huyu kijana, asante kijana kututembelea, na nimefurahi sana umekuwa hapa kwetu. Mimi huyu ndio bwana yangu na hawa ndio watoto wangu. So huyu kijana alikuwa umri sawa na miongoni mwa wale watoto wa yule mama. So hata ikamwaibisha. Na kuongeza zaidi, aliposikia huyu ni mume wangu, pia likamtoa likamfanya akaogopa hata kusema nilikuwa nimekuja nini. So akasema tu, mimi nilikuwa nimekuja kuwatembelea, nimefurahi, tumekuwa tukifanya na mama kazi kule nje, nikasema niwatembelee niwasalamie, na wakaheshimiana hadi leo. So wewe ndugu unayefanya mzaha, nataka nikutie na nikuchochee leo. Alika huyo dada kwako, na baada ya kumwalika ambia mama aandae chakula. Akishawaandalia chakula, unahakikisha mnakula wote, na unaambia huyu mgeni, dada, nashukuru kwamba ulifurahia kuja, ulikubalia mwito wetu, ulifurahia na umekuja, na sisi tunakupokea kwa furaha. Nataka tu ujue kwamba huyu ndio mke wangu na hawa ndio watoto wetu, na sisi tumeoana kupitia harusi, ndoa halali. Utakuwa umemfunga huyo binti, hata wahi rudi karibu na wewe, na atajua na mke wako atamfahamu.
Lakini mchungaji, huoni kama haya mambo unayasema si rahisi mtu wa kawaida kuyafanya, kusema ukweli?
Nimesema nitayajibu kwa viwango karibu mara 4. Hapo penye tumejibu ni mahali pa kwanza, ni mahali ambapo umechunguza, umeona huyu mume wangu tunaelewana, ya tuna makubaliano ya kiwango ya juu sana.
Mnaelewana,
Hawezi chukulia jambo kiharaka, kimbio mbio, kimalamala alafu akaleta fujo. Cha pili ambacho nimezungumzia ni huyu mume ambaye anauelewa wa juu sana ikifikia ni mambo ya mahusiano na ndoa. Kiwango cha tatu, huyu dada ni mzoefu wa kujua ya kwamba watu huharibiana nini ndoa.
Ndoa.
Cha nne, huyu mzee ni mtu ambaye sasa amekomaa.
Sasa ana watoto watatu, wanne.
Oho, sasa inatakana pia hao watu wakuwa wamekomaa. Ule ambaye anatoa hii siri akuwa anatoa siri kwa mtu mwenye amekomaa.
Huyu mtu amekomaa. Usichukue Valerie ulimuoa jana na unamwambia leo, hiyo ndoa itavunjika.
Sasa mchungaji, unarudi pale sasa, hii siri itolewe ama isitolewe?
Haleluya. Aha. Siri itolewe ili amani ipatikane. Wapenzi watazamaji, wengi ndoa zetu zimeharibika kwa sababu ya kuficha siri. Umekuwa na ushirikiano na wa kisirisiri na huyo kijana, mwishowe bwana yako anakutambua wazi, ndoa yako inavunjika. Umekuwa na hiyo mapenzi ya kisirisiri na huyo msichana, mwishowe bibi yako akaambiwa, akakuuliza ukakataa, akakuuliza ukakataa, akakuwekea mtego ukapatikana. Sasa unashindwa kusema mke wangu nilishindwa vile nitakwambia. Mwambie kungali mapema, ili ukilemewa ajue anayemsumbua katika ndoa ya mume wake ni fulani, alafu ataweza kumkabili, amwambie nani, wacha kunisumbulia ndoa, wacha kunisumbulia mume, wacha kunisumbulia mke. Haya ndio maneno ambayo yanasumbua ndoa. Wakati unaficha siri ati sitaki baba nani ajue, basi hiyo ndoa imeelekea kaburini, kwa sababu mwisho wa siku bwana yako, mume wako atakupata hadharani na huyo kijana, huyo mwanaume kitandani.
Na mchungaji tu na mchungaji labda tu kama ni mwanaume aweze kujibu tu ule ambaye anamuuliza moja kwa moja mkataze, nayo inafanyikaje ama haiwezekani hivyo?
Mtu ambaye amekuuliza sasa hivi aseme, kwa mfano, Mchungaji Collins, nakupenda, nimekufurahia, natamani niwe na wewe.
Yeah. Ukimkataza tu moja kwa moja kuliko kwenda kuambia bibi yako, inakuwa namna gani?
Kuna aina ya watu hawa. Kuna mtu ambaye haridhiki na kuambiwa mara moja.
Okay.
Kuna mtu ambaye haridhiki na kuonyeshwa kwa vitendo,
Ukimkataza pata ataendelea.
bado atafuata. Na hata hiyo yenye nimesema, ukimwalika kwako bado hawezi fanya nini? Hawezi ridhika ya kwamba kweli huyu
Ndiye atasema sasa ameweza kufungua mlango, sasa nitakuwa ninakuja hapo kuwatembelea.
mlango. Ehe. Sasa mambo ni mawili ama moja. Vunja uhusiano kabisa kabisa.
Avunje uhusiano,
Na kuvunja uhusiano kabisa ni umwambie waziwazi mbele ya watu mchana, jua likiwaka,
mkataze.
nani, nilikualika kwangu ukaona mume wangu. Kama kuna jambo unataka, sijakataa, tuende umwambie ninataka huyu mke wako, ambalo haliwezekani.
Lakini mchungaji
Zaidi ya 100% ya vijana ambao nimeweza kushauriana nao kuhusiana na mambo ya mahusiano na mapenzi, 90% wakisikia huyu mama ana mume wanaanza kurudi nyuma kiasi. Na akisikia amefurahishwa sana na huyu mwanamke, alafu amwambie kuja twende kwetu, huwa anafurahia kwenda. Anapofika aambiwe sasa, fulani, naomba umuombe mume wangu anipe ruhusa ya mimi kukuwa na wewe kimapenzi.
Lakini kama hiyo imefanyika, hiyo imefanyika mchungaji.
Hawezi goja. Zinafanyika kwa wale ambao sisi tumehudumu, tunajua na tumeyaona yakifanyika.
Lakini umesema hiyo ifanyike kwa mtu mwenye amekomaa.
Amekomaa.
Kwa vile hiyo ni kifo mchungaji. Hey, hiyo ni hatari.
Na hapo kwa huyo mtu ambaye amekomaa, kwa huyo mtu ambaye amekomaa haifanywi nje ya watu, inafanywa katikati ya umati. Kwa mfano kama ni familia iko na watoto, sasa ni watoto kama 10, yani familia kubwa imekuja pamoja na wanataka haya mambo yawekwe wazi. So wakati huyu jamaa ataitwa akiletwa pale, hata yeye hajui nini kinafanyika. Lakini sasa muhusika mkuu ni yeye na nani? Na huyu mke, ama ni yeye na huyu mume. So wakati wanakaa pale, chakula kinaletwa, wanapika, wanakula, wanafurahia, alafu kisha baada ya hapo yeye anafikiria moyoni mwake, leo nitatoka na huyu mwanamke wapi? Hapa. Huyu naye anafikiria ndani ya moyo wake, leo nitatoka na huyu mwanaume wapi? Hapa. Mwisho wa siku anaambiwa sasa, Collins, tumefurahi sana kwa kukubali mwaliko wetu na umekuja. Hatukutaka tukuaibishe kule nje, ila tu tulitaka tukuweke wazi. Mama fulani jo, Valerie, huyu ndio mke wangu, tuna watoto watatu sasa hivi, hata mmoja ako kidato cha kwanza, Wa pili ako darasa la 8 na watatu ako kama darasa la 3. Huyu binti hata kama alikuwa na ujasiri wa aina gani, chunguza miguu yake inatetemeka. Anajua huyu mama next minute ni kunimwagia maji. Lakini kwa sababu tunatafuta suluhisho, sasa hiyo kutetemeka atakayotetemeka akitoka pale, hata hatataka kwa heri yako. Atataka mwambiane tu pale kwa heri ishie hapo, kwa sababu anajua sasa kimeumana. Na wakati tunaficha hiyo maneno ndio tunajipata sasa mama nani umepatikana tu hadharani kwa kitanda. Baba nani sasa umepatikana tu hadharani. Sasa unavurutwa opela hopela mbele ya watu, unabebwa bebwa kiaibu aibu kwa sababu ulificha siri. Usifiche siri katika ndoa. Kama ulichunguza na ukamkubali wakati uligundua kwao ni ushirikina iko, na ukamkubali mpaka ushirikina imeisha. Sasa huyu ni kijana anakusumbua, umeshindwa kumwambia mume wako, una wazimu na unahitaji maombi.
Mchungaji, leo sijui kama ni kujibu tu maswali ama itakuwa namna gani. Kwa sababu usipojibu hili swali naona nikiondoka hapa itakuwa shida sana.
Aha.
Hili swali ya kwamba ushauri kwa kina dada ambao wanaingia kwa ndoa kwa sababu ya pesa, zikiisha wafanye nini?
Aha. Aha. Aha, swali nzuri sana. Juma lililopita tukazungumzia kiasi kuhusu kuoleka kwa sababu ya pesa na kuoa kwa sababu ya mali. Huwa inaleta shida katika ndoa ama katika mahusiano. Na nikashauri watazamaji wetu ya kwamba usioe kwa sababu ya pesa ama usioleke kwa sababu ya pesa. Na wala sio pesa kwanza ndio mke, na wala sio mume kwanza ndio pesa, bali ni sio pesa kwanza ndio mume, ni mume kwanza ndio pesa, alafu ni mke kwanza, alafu pesa. Kwa hivyo ningependa kukushauri wewe mtazamaji wetu ya kwamba wakati umeingia katika ile ndoa na mambo yameisha, sasa pesa imeisha, kumbuka ni agano ulifanya. Agano hukufanya na pesa, ulifanya na mume. Sasa kubali kukaa katika ndoa takatifu ya Mungu. Usitoroke ndoa kwa sababu sasa pesa imeisha. Utaitwa kahaba, na mwisho wa kahaba lazima ni mauti.
Asitoroke.
Usitoroke ndoa, usitoroke mume
Na ukumbuke yeye alioleka kwa sababu ya pesa.
akifuata pesa.
Pesa zimekatika. Afanye nini? Umesema asitoroke?
Asitoke kwa hiyo ndoa. Unatoka kwa nini?
Si chenye alikuwa anafuata kiliisha.
Basi wewe huko unataka ndoa, ulikuwa unataka pesa.
Sasa unamshauri afanye nini?
Nataka tusome mstari.
Kwa vile yeye kutoka na yeye anasema alikuwa anafata, alikuwa anaoleka kwa sababu ya pesa.
Aha. Anafuata pesa.
Na hayo mambo inafanyika sana mchungaji, inafanyika sana.
Ehe.
Hata labda mwingine huenda alioleka kwa sababu huyu jamaa alikuwa na kazi, ikakuja ikaisha.
Ya.
Na watu wako wanachutia, wengine wametoka, wengine sasa huyu hata anauliza ushauri kwao ni upi huo ambao ni wa sio wa muda mfupi, ushauri ambao utawasaidia sana.
Mhm. Mhm. Nataka nishauri mtazamaji wetu hapa leo, ili aweze asipotee, hiyo ndoa isiharibike, iendelee kukua. Tukiangalia katika Mithali mlango wa 7 tukianzia mstari wa 6, tuseme kuanzia mstari wa 7 kwa sababu ya muda. Nikawaona vijana wengi wajinga, na mmoja hasa aliyekuwa mpumbavu. Huyu alikuwa akitembea kwenye barabara ile karibu na kona alikoishi mwanamke fulani. Basi akashika njia iendayo nyumbani kwa mwanamke huyo. Ilikuwa yapata wakati wa jioni. Giza na usiku vilikuwa vimeanza kuingia. Punde kijana akakutana na huyo mwanamke amevalia kama malaya, ana mipango yake. Alikuwa mwanamke wa makelele na mgaidi. Miguu yake haitulii nyumbani, mara barabarani, mara sokoni. Katika kila kona ya njia hakosekani akivizia. Alimkumbatia kijana huyo na kumbusu, na kwa maneno matamu akamwambia, ilinilazimu kutoa tambiko zangu leo. Leo hii nimekamilisha nadhiri yangu. Ndio maana nimetoka ili nikulaki. Nimekutafuta kwa hamu nikakupata. Nimetandika kitanda changu vizuri na shuka za rangi za kitani kutoka Misri.
Nimekitia manukato manemane, udi na mdalasini. Njoo tulale pamoja mpaka asubuhi. Njoo tujifurahishe kwa mahaba. Mme wangu hayumo nyumbani, amekwenda safari ya mbali. Wapendwa,
Huo mstari kama hujafafanua mchungaji, unaweza urudia mstari tu ndio labda mtazamaji atajisomea mwenyewe vizuri pole pole.
katika Mithali mlango wa 7 kutokea mstari wa 7 hadi mstari wa 15. Na kwa sababu sitaki kusoma mengi zaidi, huyu ni kijana ambaye alikuwa hana mwelekeo, lakini akaona mtu amekaa mzuri kiasi. Huyu mtu lengo lake ilikuwa ni nini? Kunasa. So aliponasa anasema nimekamilisha nadhiri yangu,
Mission.
mission yangu nimekamilisha. Tumeambiwa alikuwa mwanamke mwenye makelele sana, na alikuwa na shughuli mingi, mara sokoni, mara barabarani, mara wapi. So wewe dada, ulimfuata huyu ndugu kwa lengo gani? Mara barabarani, mara sokoni. Wewe ulikuwa wapi? Ni lazima kukuwa na msimamo, dada yangu, katika hiyo ndoa. Licha ya kuwa huyu ndugu alikupumbaza kwa pesa, ni vizuri kukuwa na msimamo. Unapokuwa na msimamo, hata pesa zikiisha, utaona Mungu anafungua mlango wa pesa zingine na utapata amani. Kwa hivyo usitoke kwa hiyo ndoa, na usiwache hiyo ndoa kwa sababu pesa zimeisha. Na wewe ndugu, usimwache huyo dada kwa sababu sasa sura imechakaa. Huyo ndio mke wako mzuri. Si ulimpenda akiwa na sura nzuri? Sasa mpende hata wakati amezeeka, ni mke wako.
Mchungaji, kwa kutukumbusha tu kanisa, unajua tumeshika kwa steering, yani hii ni engine.
Aha, mambo yameendelea kunoga. Aha.
Mambo ukikuza maneno ya ndoa, hiyo umeshika kwa mnaita live wire.
Inakuwa ni moto. Yeah. Naitwa Mchungaji Collins Simiyu wa kanisa la Everlasting Christian Church na hudumu hapa Eldoret, mtaa wa Huruma, maeneo yanaitwa Sungura. Unaweza nipata kwa kusubscribe Dr. LJ Media na utatupata, ama upige simu 0714830245. Na kama una swali unaweza baada ya kufuatilia mahubiri yetu ukauliza pale chini, mchungaji, ninahitaji hii. Na kama unahitaji tukufikie, tutakuja. Na zaidi nataka niseme hivi, mtazamaji wetu, usiogope kutoa siri ya kile kinakusumbua katika ndoa mapema. Itakuletea madhara mengi. Heri kuziba ufa kuliko kujenga ukuta, itakugharimu.
Kumbuka tu naye Pastor Collins pia ni mwana wa Enoch. Tunaendelea na tunaendelea vizuri.
Asante.
Mchungaji, huyu dada anasema ya kwamba mume wake ako na mazoea ya kuchunguza simu yake sana, na naye hapendi mume, yani mume yake naye hapendi naye hata akuze simu yake.
Aha. Achunguzwe simu yake.
Afanye nini?
Watazamaji na yule mtazamaji wetu ambaye ameuliza hili swali, nataka nikutie moyo na nikushauri jioni ya leo.
Yani mimi naweza chunguza simu ya mke wangu na yeye hata asikuze.
Aha. Asichunguze yako. Aha.
Ka message kakiingia tu pip, unaangalia ni nini hiyo?
Anarukia. Akienda bafu anaenda nayo, akienda choo.
Lakini yangu huyu dada, watu wako na shida na maneno. Hii topic unaona mchungaji.
Tutaenda hadi mahali Mungu atakusudia tufike. Jambo la kwanza dada, ulipooleka kwa huyu ndugu, hukuoleka kwa sababu ya simu. Jambo la pili, ndugu, ulipomwoa huyu dada, hata wewe labda ndio ulimnunulia ile simu. Sikatai kuchunguza na kuchunguzana kwa simu, lakini ni vizuri uweke wazi simu yako. Na ukipata ndugu ambaye hataki simu yake kuchunguzwa, ana akina Irene, ana akina Atieno, ana akina nani hapo ndani. Kwa hivyo ana hofu kuna ka message alitumiwa hajafuta. Sasa anaogopa isionekane. Na hiyo ndio nimesema usifiche siri. Kwa sababu wakati unaficha siri sasa itaingia hapo.
Sasa unasema mwenye anasema simu yake isikuzwe, huyo anaweza kuwa na mpango wa kando.
Mambo ni mawili, ana mpango wa kando ama ana shughuli za kila siku. Kwa sababu Mpango wa kando mimi huwa siudhamini sana, lakini naamini shughuli za kila siku. Kwa sababu shughuli za kila siku, amepatana na fulani, amemwandikia message appointment ya kesho, amepatana na fulani pia amemwandikia kitu fulani, hata mwingine amemwambia nitumie tu sahihi, niko tuko nimefungiwa hata nyumba, mnalala njaa, lakini ametumia fulani nini? Pesa. So shughuli za kila siku zimemtoa karibu na upendo wa ndoa yake. Unapoficha siri italeta matokeo ya aina hiyo, ndugu. Kwa hivyo ni vizuri simu yako, mume mwaminifu, mume asiye na shida na mke wake, simu iko wazi. Mke asiye na shida na mume wake, simu iko wazi. Na usifanye mazoea pia.
Eh?
Usifanye mazoea tu. Akiingia hivi mume wako ni simu yake. Akiondoka hivi kidogo kwenda kujisaidia, umechukua simu. Kuwa na utaratibu dada. Simu ni ya mume wako, ni yako na yeye. Akiingia, baba, umeshindaje? Umeshinda vizuri. Nimekuwa na kazi ngumu leo, moja mbili. Unapomwandalia chai, maneno matamu, dada yangu leo acha nikutie moyo, maneno matamu, wacha nikuchochee, maneno matamu mazuri yatafanya mume wako ajisikie na wewe, na hata utamuuliza nataka kuona simu yako, atachukua tu, utachukua tu pole pole, na hata utaangalia akiwa tu pale. Lakini wewe umejaa kabisa, umekasirika mchana yote, umesirika, alafu wakati anakuja wewe na simu, tarajia vita. Wewe ndugu, mke wako hujashinda na yeye, wakati anaingia hivi hata hujampokea kwa furaha, hata hajaketi, wewe kwa mkoba yake ndio hiyo simu, unatafuta maneno. Nataka nikusomee mstari na kisha tutaendelea.
Simu.
Simu.
Simu yangu yako.
Simu, simu.
Ama simu yangu yetu.
Simu yako yetu. Sio simu yako yangu.
Simu yangu?
Yetu.
Simu yangu yetu.
Yetu.
Simu yako?
Yetu.
Pato ni yetu.
Mithali mlango wa 15. Kujibu kwa upole hutuliza hasira, lakini neno kali huchochea hasira. Ulimi wa mwenye hekima hueneza maarifa, lakini watu wapumbavu hububujika upuzi. So ni mume ameingia, wewe umempepeta na maneno mbio mbio, alafu unaenda unashika simu yake, Unaanza kuchunguza.
Nashika simu.
Kofi utapigwa, teke utapigwa, panga utakatwa. Naomba kwa jina la Yesu, Bwana akusaidie upate neema usipitie hayo. Na kama umekuwa ukifanya na hujaambiwa, leo niko hapa Mchungaji Collins na kuambia sasa hivi na kuonya hivi mapema. Tumeambiwa katika maandiko, kujibu kwa upole hutuliza hasira, lakini neno kali huchochea hasira. Ulimi wa mwenye hekima hueneza maarifa. Ulimi wa mwenye hekima hueneza maarifa. So wewe ni dada wa aina gani? Ulimi wako ni wa hekima ama ni ulimi wa mpumbavu? Kwa sababu ulimi wa mpumbavu tumeambiwa hububujika upuzi. Na upuzi ni aina gani? Umeshinda wapi? Ulikuwa unaongea na kina nani? Hiyo simu yako leta hapa.
Lakini hiyo maswali yani ni pande zote mbili.
Ya.
Kwa sababu kunao wanaume ambao labda tuseme hawafanyi kazi, wanakaa tu kwa nyumba.
Ni mke anafanya kazi.
Mke akiingia unaanza kumuuliza umechelewa wapi?
Hii simu yako nataka kuona huyo mwanaume mwenye mlikuwa mnaongea na yeye. Juzi niliambiwa haya maneno yote unabubujika ndugu yangu ni upuzi. Ulimi wa mwenye hekima hueneza maarifa, lakini ulimi wa mpumbavu hububujika upuzi.
Mchungaji, inakuaje maneno ya ndoa inaingiana sana na simu? Yaani wakati tunasikia hii maswali inaenda, yani maswali ya simu na ndoa, yani simu na ndoa, maswali inatoka hapo sana, simu na ndoa.
Ndoa na simu ni kitu moja. Lazima kukuwe na makubaliano. Mimi nikikubaliana na mke wangu hakuna kitu kitafichika. So kwa simu yangu ambayo sasa nikifika kwa nyumba inakuwa ni yake, sina shida hata anapoichunguza. Kwa sababu gani? Tayari ninajua huyu ni mke wangu.
Umeweka uwazi.
Sina shida na yeye.
Umeweka uwazi.
Ya, kwa kiwango cha mwanaume ambaye amekomaa, hata ukifika watoto ndio wanaanguka kwanza na simu.
Yeah.
Baba, hi daddy, hi sijui nini, hi mama, na amechukua simu ndio huyo bedroom yao.
Lakini
akaanza kuchunguza, anafikia, anapata picha zingine umeweka pale za ajabu ajabu.
unaona zimewekwa kwa ukuta.
Ndugu. So unashangaa. Ndugu mzuri, ndugu ambaye amekomaa kutumia simu, ana heshima kwa mke wake na watoto wake na yeye mwenyewe.
Mchungaji, ili swala huyu mwanaume ana tatizo, sijui ni kusumbukana ama tutaita kwetu tutasema ni tatizo, hata kwake ni tatizo, kwa sababu ye analalamika ya kwamba katika ndoa yake mke wake anapenda kuongea sana na watu wa kwao, watu wa kina kijana.
Aha. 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 Aha.
Anapenda kuongea na sana watu wa kina kijana kuliko yeye.
Aha. Yani
Yaani tuseme msichana anapenda sana watu wa kina kijana kushinda vile anapenda mume wake.
kijana wa, aha.
Huyu jamaa afanye nini?
Nataka niseme hivi.
Hata akijaribu tu kumkosoa kidogo, watu wa kina kwao wanasema wewe ukimkusa tu ukifanya.
Kwao. Aha. Aha.
Sasa anaishi kwa hiyo ndoa ni kama kwa sababu ya
Kwa sababu ana magodfather nyuma yake.
na ni, wanatoka wakina kijana.
Aha.
Huyu kijana afanye nini?
Hilo si tatizo. Hilo hapana tatizo. Hiyo ni mzuri sana. Kwa sababu gani? Jambo la kwanza, dada, ulipotoka kwenu, kama ukitaka ndoa yako iharibike haraka, chukua watu wa kwenu uwalete kwako. Chukua mashauri ya kwenu uyalete kwako. Hiyo ndoa itakuwa na usumbufu. Kwa sababu gani? Kila wakati mama yako, kila wakati baba yako, mtoto wangu anapitia shida, oh, mtoto wangu tulipoongea na yeye akaniambia. Ni rahisi sana uambie baba yako ama mama yako vile mume wako anakutendea. So ukipata mke wako anapenda kwenu sana, furahia na ushukuru Mungu. Kwa sababu gani? Kosa likiwa watakuita wakukalishe wewe. Usiwahi furahia ama kupenda kesi kwa kina mke wako, utakuwa na wakati mgumu. Watakuambia hata mahari hujatoa vile tulitaka. Watakuambia hata mbuzi sijui hujatuletea vile tulitaka. Wataanza kukuingisha kwa mambo ambayo haukutarajia. Lakini ikiwa ni kwenu, watakukalisha hadharani. Na kama watakukalisha hadharani, tayari kuna makosa yako utakuwa umeyaona, hautayarudia tena. So unapogundua ndugu ako na shida na watu wa kwao kupendana na mke wake, pia ana tatizo. Kuna kitu anaficha. Kuna kasiri fulani hataki wajue. Sasa anaona mama yangu atakuja ambia bibi yangu siku moja, nilizako na msichana fulani mtoto. Sasa anakanyagia kila wakati, anakanyagia, anapambana. Lakini kama hana shida, hana tatizo lolote kwao, shida iko wapi? Hata kwanza ni vizuri sana apende mama yako ama apende baba yako. Anamwambia, mama, umekula nini? Haki mtoto wangu sijakula. Msichana wake ambaye ni bibi yako atachukua ile pesa yenye umempa ya sapa, anaenda anaweka kwa M-Pesa, anatumia mama yako.
Hiyo ni vizuri.
Hiyo ni mzuri.
Alafu sasa ukikuja jioni anakuambia nilitumia mama.
Kwa sababu
Yesu ni vita.
si vita. Kwa sababu gani? Wadada, heko kwenu, pongezi. Kwa sababu gani? Ulipokuja kwetu, kumbuka ulichukua sehemu yangu na mimi nikachukua sehemu yenu ya kwenu. So unapopenda wazazi wangu, mimi ninafurahia sana. Ni furaha kwa sababu gani? Ukiwalisha na kuwaheshimu, mimi napata sifa na kwenu kunaheshimika. Tulipata binti. Wadada ambao hampendi watu wa kwa kina waume wenu, kuna shida. Unaweza kuwa umekawia kupelekewa mahari kwa sababu wewe na baba na mama mkwe wako hampelekani. Siku mtaingiana tu mpendane, mahari inaenda kwenu. Siri hiyo ni siri.
Sasa huyu mwanadada kuna siri.
Prophetically huyo ako sawa, sina la kumkosoa nalo.
Na huyu jamaa, huyu ndugu yangu
Huyu ndugu ndio nataka nikosoe, nimwambie ndugu, wacha kukuwa na wasiwasi. Asikuwe na wasiwasi. Ndugu mtazamaji, usikuwe na wasiwasi.
kila saa msichana anaongea na mama 4 hours.
Ya mama, umeshindaje? Si wewe ndio unampeanga kadi? Nani mwingine? Wewe ndio mume wake, anakuambiaga dadi sinako ya time, unatuma 100. Unataka aongeleshe nani mwingine apart from wewe na watu wa kwenu? So anapoongelesha mama yako 2 hours, haina shida. Nakwambia ukitaka kujua huyo mke wako ni wa dhamana kwa hiyo familia yenu, kosea huyo mke wako aende kwao, uachwe na mama yako. Mama yako atapelekwa hospitalini, Baba yako atapelekwa hospitalini, watoto, ndugu zako, dada zako watakosa amani. Akirudi amani inapatikana. Ni kwa sababu amekuja kama suluhisho.
Kwa sababu ya muda tu, kwa sababu muda nao unasonga sana. Mchungaji, itabidi tu uweze kujibu swali hili la mwisho.
Aha.
Kuna huyu ndugu pia anataka uweze tu kueleza kwa manufaa ya wengine pia, uweze kutofautisha maisha ya kuchumbiana na maisha ya ndoa, yaani wakati sasa ameoleka, kwa sababu ye anaona ni kama tatizo kwake na kwa watu wengine pengine hawajapata fursa ya kujieleza ama kuuliza swali kama hii.
Aha. Yeah. Aha. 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 Ama ameoa. Hawajaelewa. Aha.
Tofauti hiyo aiweke namna gani? Kwa vile kwake anapata tatizo vile walikuwa wanachumbiana na vile sasa wako kwa nyumba, mambo imekuwa tofauti.
Aha. Haifingiani, mambo mbili tofauti.
Alikuwa anapigia pengine mke wake simu mara 10, saa hii hakuna phone call, hakuna kitu yote.
Aha. Aha. Hata lollipop hailetwi.
Unaweza tofautisha ndiye aweze kuelewa hii simpee shida
Bwana Yesu asifiwe sana. Watazamaji, ndugu ambaye umeuliza hili swali, nataka nijibu swali lako. Wakati ulikuwa unamchumbia mke wako, si hata ulimdanganya? Wewe ni director wa kampuni fulani na wewe si director kwa sababu ya kuvaa kuzuri. Ni vizuri kuwa muwazi. Wakati ulikuwa unachumbiana na huyu ndugu dada, ukamwambia kwenu baba yako ni mkubwa wa airport, si ulidanganya? Sasa wakati umekuja kwa ndoa, huyu ndugu anatarajia siku moja umchukue muende Eldoret International Airport. Sasa yenye haifanyiki, umeleta shida. Mahusiano ya uchumba katika hali ya kuchumbiana, hapo ndio kuna kuanga na kisirani mingi sana, kwa sababu mnadanganyana vile mtapendana, vile sijui ni silali bila kukuona, sijui sikuli, sijui nini. Hiyo yote inakuanga ni maandalizi ya yale ambayo yatakuja kufanyika. So wakati unajiandaa, sijawahi ona mwanaume akinunua diapers kama hana mtoto. Lazima mke wake ndiye amemwambia nunua diapers. So wewe ndugu unajipandisha madaraka yenye si hiyo. Alafu wakati umejipata kwa ndoa sasa inakuwa ni shida. Unaanza kusema, oh, huyu mwanamke hata si sura mzuri. Kumbuka alipokuwa kwao, wewe ndio ulikuwa unanunua mafuta, wewe ndio ulikuwa unamnunulia nywele, wewe ndio ulikuwa unamvalisha vizuri. So akikuja kwako pia endeleza hiyo maneno. Na kama ulikuwa umeajiriwa na ukaachishwa kazi, ajue tayari mke wako ya kwamba wakati nilikuwa kwetu mume wangu alikuwa ananipenda, na kwa sababu alikuwa ameajiriwa alikuwa ananifanyia kila kitu. Sasa wakati nimeoleka kwake na kazi imeisha, pia naye aelewe ya kwamba kazi imeisha, na ndio maana sivalishwi vizuri na silishwi vizuri.
vile alikuwa anafanya, pata aendelee kumtumia tu credit, aendelee tu kumfanyia vile vitu.
Yeah. Yeah.
Lakini sasa unajua saa hii amempata, si ako kwa nyumba.
Kile kitu kinasumbua mahusiano sasa ya ndoa ni hapo. Nataka niseme hivi kwa watazamaji wetu. Wengi wanaita lollipop, wengi wanaita pin pop, wengi wanaita, wengine wanatumia lugha ya kusema big daddy. Tumekosa kuelewa ladha ya mapenzi katika ndoa. Kumbuka huyu mwanadada tu mwenye uko naye kwa nyumba, mwenye unasema hili lijitu, iko wakati mungenunua hiyo moja, unaweka kwa mdomo, unamumunya dakika moja, unampa anamumunya, na mkitembea na hakuna mtu anakuuliza swali. Sasa baada ya kumleta kwa ndoa, sasa umemwacha, umeanza kutafuta wengine. Hiyo ni shida umeleta kwa hiyo ndoa. Atasema umeniacha mimi, umeendea wengine. Nataka tusome mstari kiasi, alafu tujibu hilo swali pia. So wake up. Katika Ufunuo mlango wa 3 tutaanzia mstari wa kwanza. Kwa malaika wa kanisa la Sardis andika, mimi niliye na roho saba za Mungu na nyota saba, nasema hivi, nayajua mambo yako yote, najua unajulikana kuwa na uhai, kumbe umekufa. Amka, imarisha chochote chema kilichokubakia, kabla nacho hakijatoweka kabisa. Maana mpaka sasa sijayaona matendo yako kuwa ni makamilifu mbele ya Mungu wangu.
Kumbuka basi yale uliyofundishwa na jinsi ulivyoyasikia, uyatii na kutubu. Usipokesha nitakujia ghafla kama mwizi, na wala hutaijua saa nitakapokujia. So kuna mambo fulani yanaonekana kuwa yalikuwa sawa, ukayawacha yakakufa. So wewe ulipokuwa unachumbia yeye, haungelala kama hujamnunulia chips. Na leo hii sasa, wakati ule wacho ulikuwa ni kijana ya mkono, siku hii sasa wewe ndio manager, hata chips ya barabara ununui.
Iliisha.
Kuna kasoro mahali. Ndugu, rudisha hiyo upendo. Dada, rudisha hiyo upendo. Ulikuwa hungekaa bwana yako hajatolewa soksi kwa viatu, kwa miguu. Leo hii hata anaendanga nazo kwa malazi. Na unatarajia aendelee kukupenda? Haiwezi.
Si data ako busy.
Mume wako akiingia, yeye ndio suluhisho lako.
Kwanza.
Mke wako akiingia, yeye ndio malikia. Yaani akiingia mke wako, malikia ameingia.
Kwanza.
Kwanza. Mume wako akiingia, mfalme ameingia. Kwanza ashughulikiwe. Chukua koti, chukua beki, weka pale kando, mkaribishe.
Hiyo mambo si ya zamani. Ya zamani.
Hayo maneno tunayapuuza, lakini hayo ndiyo ya msingi. Kumbuka siku ile dada, mume wako hata kama alikuwa amechafuka, ungempangusa mpaka uso, ambia darling, na umechafukaje leo, nikupelekee maji. Imagine, na huku umemwolekea. Sasa umemwolekea, maji unamwekeanga pale nje, anachuchumaa nayo na besheni mbele ya majirani, kuku kuku, akipeleka kwa bafu. Na wewe umekaa tena umeweka miguu juu ya ingine. Alafu nitarejee jioni akija hata akuletee ndizi. Umeanguka mtihani. Umeanguka mtihani mapema. Mtihani wa saa 1 umeanguka.
Wanatata wanasema tusiwaingilie sana.
Na hata wewe ndugu ambaye pia
Ameacha kupeleka ndizi.
umewacha kupeleka ndizi, umewacha kupeleka lollipop Big Daddy, umewacha kupeleka hii vitu mzuri mzuri yenye ulikuwa unafanya pale nyuma.
Yeah.
Ndugu, umeanguka mtihani ya saa 1. Nataka nikwambie, ndio sababu ukifika kitandani anakuambia si uko tayari.
Kwa sababu wewe umefail.
Sasa kama ulifeli kutokea asubuhi, hii jioni unataka nini? So wapendwa wa ndugu wenzangu, nataka nikwambie hivi, si ulikuwa unanunua chips hata kama huna pesa leo, jaribu ununue ile ya barabara ya 50 ama ya 20, enda nayo mpendeze nayo. Nakwambia utasisimua huyu dada, atarudisha hisia zake kwako. Hautahitaji kumlazimisha ati sasa mnaanza kung'ang'ana mpaka majirani wanaulizana kwa nani kuna wanapigana huko.
Kuna vita.
Kumbe si vita wanapigana,
Okay. Ni mtu amekosea kufanya majukumu yake.
ni mtu ni waya imekosana, ni vitu zimepitana.
Amekosea.
So ni muhimu sana ndugu, yale maneno ambayo tuliyawacha yakakufa ni muhimu tuyafufue, ni kwa sababu ni ya dhamana na ni ya msingi kwa ndoa zetu.
Kwa sababu ya wakati, mchungaji, itabidi tu kwa leo ikue tuseme inatosha.
Wacha niombe dakika 2 kwa mtazamaji wetu na msikilizaji, nimpe vipengee vya mambo kadhaa ambayo tutazungumzia juma lijalo.
Alafu peane namba ya simu, itakuwa ni vizuri.
Asante. Nataka nisungumzie wiki lijalo, tutakuwa tunaangalia mambo ambayo yanaharibu ndoa. Leo tumeaguzia tu kiasi
Hiyo ilikuwa kujibu maswali, imekuwa mingi mchungaji.
na pia tumegusia sehemu ya yale ambayo tutazungumzia wiki ijayo. Kwa mfano, tuliwacha kuleta zawadi, tuliwacha kuleta chips, tuliwacha kuleta ndizi, na hiyo ni baadhi ya vitu ambavyo vinakosesha ladha katika ndoa, vinakosesha upendo, furaha katika ndoa.
Katika ndoa.
So juma lijalo, mpendwa, unapoendelea kutungojea na kututazamia kwamba siku hiyo ifike, tutakuwa tunaangalia mambo ambayo yanaleta uharibifu katika ndoa. Inaitwa self image, kujiona mwema kuliko wale wengine.
Yaani unamaanisha kuleta uharibifu katika ndoa.
Ndoa,
Hey.
mambo ambayo huleta uharibifu katika ndoa.
Kuna mambo.
Si uliacha kuleta chips, Sasa kama uliwacha kuleta chips, kwa nini huyu mtu asikukatae? Uliwacha kununulie rinda, uliwacha kununulie.
Utakuwa unaangazia hayo mambo.
Wiki ijayo Bwana akupe neema na kibali, tukutane hapa hapa kwa Dr. LJ Media. Usikose kusubscribe, kuna matamu yanakuja na Bwana atakubariki. Mchungaji Collins Simiyu wa kanisa la Everlasting Christian Church mjini Eldoret, mtaa wa Huruma, maeneo yanaitwa Sungura. Nambari ya simu 0714830245. Subscribe kwa Dr. LJ Media na utatupata katika YouTube. Barikiwa. Baba, kwa jina la Yesu, asante kwa mtazamaji wangu ambaye amekuwa akifuatilia Baba mjadala huu wa ndoa na mahusiano. Nataka nikushukuru kwa sababu sasa ndoa zinaanza kupona katika jina la Yesu Kristo. Tunaombea kila ndoa ambayo Bwana ina changamoto moja hadi nyingine kutokea siku ya leo, kupitia haya mashauri na haya mafundisho ambayo tumekuwa tukifundisha mahali hapa. Baba, hiyo ndoa ipate amani, hiyo ndoa ipone, hiyo ndoa ipone kwa jina la Yesu Kristo. Amani iliyokuwa imepotea kwa hiyo ndoa irudi, furaha na upendo uliokuwa umepotea kwa hiyo ndoa urudi kwa jina la Yesu. Asante kwa sababu Bwana ulituahidi tutakapoamini kwa neno lako tutaona miujiza, tutaona ishara. Naombea huyo ndugu katika hiyo ndoa, naombea huyu dada katika hiyo ndoa, naombea hata kituo hiki jioni ya leo. Bwana wa baraka, utaendelea kubariki mji huu kwa utukufu wa jina lako. Wacha uonekane ukiponya ndoa zetu, na utukufu na sifa zitakurudia kwa jina la Yesu Kristo tunaomba na kuamini, amen.
Kama kawaida tu, mpenzi mtazamaji, ukipenda tu uniite Omwana wa Enoch. Hadi wakati mwingine, Mungu akubariki.
Akubariki.